Wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amefanya mabadiliko ya baadhi ya wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge ili kuzingatia mahitaji mapya na changamoto zilizojitokeza baada ya kuunda kamati hizo mwezi Januari mwaka 2016. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi ya Bunge, mabadiliko hayo yamefanywa chini ya kanuni ya 116 mabano 3 ya kanuni za kudumu za Bunge yanayompa mamlaka ya kuteua wabunge kuunda kamati mbalimbali za Bunge. Aidha, kufuatia mabadiliko hayo ambayo baadhi yake yamehusu mwenyekiti, makamu mwenyekiti au wote wawili, kamati za kudumu za Bunge zilizoathirika na mabadiliko hayo zitawajibika kufanya uchaguzi wa viongozi kwa mujibu wa kanuni ya 116 mabano 10 kama ifuatavyo. Spika Ndugai amezitaja kamati ambazo zimehusisha mabadiliko hayo kuwa ni kamati ya ardhi na maliasili pamoja na utalii ambayo inahitaji kupata mwenyekiti na makamu mwenyekiti mpya, kamati ya nishati na madini, kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma ambazo zinahitaji kupata mwenyekiti mpya, kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC na kamati ya huduma ya maendeleo ya jamii zinahitaji kupata makamu wenye viti wapya. Mabadiliko hayo kwenye kamati zote yanaanza mara moja.